Nyumba ilivamiwa na majambazi usiku wa manane. Majambazi walipoingia kwenye ile nyumba ndio kizaazaa kilipoanza. Ni nyumba ya mshikaji wetu Ramadhani Hassani Shabani, ambapo yeye alivamiwa na majambazi nyumbani kwake Tegeta. Baada ya kuvamiwa majambazi walichukua kila kitu. Baada ya hapo wakatoa bunduki wakampa mume ampige mkewe. Mume akachukua ile bunduki akamunyoshea mkewe, zikapita sekunde kadhaa akawarudishia bunduki akasema siwezi, nimeshindwa. Wale jamaa wakasema kama umeshindwa tutakuua. Wakachukua ile bunduki wakampa mke, wakamwambia mke amshuti mumewe. Mke akusita mara mbili. Yule mwanamke alimuelekezea bunduki mumewe na akapiga. Bahati nzuri au mbaya, ile bunduki haikuwa na risasi ndani. Wale majambazi wakacheka, wakachukua bunduki yao wakaondoka. Nikuulize, wewe ndiye mume, ungefanya maamuzi gani baada ya majambazi kuondoka? Tukutane kwenye comment. Nyumba ilivamiwa na majambazi usiku wa manane. Majambazi walipoingia kwenye ile nyumba ndio kizaazaa kilipoanza. Ni nyumba ya mshikaji wetu Ramadhani Hassani Shabani, ambapo yeye alivamiwa na majambazi nyumbani kwake Tegeta. Baada ya kuvamiwa majambazi walichukua kila kitu. Baada ya hapo wakatoa bunduki wakampa mume ampige mkewe. Mume akachukua ile bunduki akamunyoshea mkewe, zikapita sekunde kadhaa akawarudishia bunduki akasema siwezi, nimeshindwa. Wale jamaa wakasema kama umeshindwa tutakuua. Wakachukua ile bunduki wakampa mke, wakamwambia mke amshuti mumewe. Mke akusita mara mbili. Yule mwanamke alimuelekezea bunduki mumewe na akapiga. Bahati nzuri au mbaya, ile bunduki haikuwa na risasi ndani. Wale majambazi wakacheka, wakachukua bunduki yao wakaondoka. Nikuulize, wewe ndiye mume, ungefanya maamuzi gani baada ya majambazi kuondoka? Tukutane kwenye comment. Nyumba ilivamiwa na majambazi usiku wa manane. Majambazi walipoingia kwenye ile nyumba ndio kizaazaa kilipoanza. Ni nyumba ya mshikaji wetu Ramadhani Hassani Shabani, ambapo yeye alivamiwa na majambazi nyumbani kwake Tegeta. Baada ya kuvamiwa majambazi walichukua kila kitu. Baada ya hapo wakatoa bunduki wakampa mume ampige mkewe. Mume akachukua ile bunduki akamunyoshea mkewe, zikapita sekunde kadhaa akawarudishia bunduki akasema siwezi, nimeshindwa. Wale jamaa wakasema kama umeshindwa tutakuua. Wakachukua ile bunduki wakampa mke, wakamwambia mke amshuti mumewe. Mke akusita mara mbili. Yule mwanamke alimuelekezea bunduki mumewe na akapiga. Bahati nzuri au mbaya, ile bunduki haikuwa na risasi ndani. Wale majambazi wakacheka, wakachukua bunduki yao wakaondoka. Nikuulize, wewe ndiye mume, ungefanya maamuzi gani baada ya majambazi kuondoka? Tukutane kwenye comment.